I speak to you in English, and I know many of you speak French. But I want to speak to you from my heart in a language that is yours, Swahili. Na nawauliza kwa heshima kuu wenzetu ambao juzi sisi zote tumekubaliana ya kwamba nyinyi kama ndugu na dada zetu tutakuwa pamoja kwa safari ya kujenga Afrika Mashariki na kuunganisha Bahari Hindi na Bahari Atlantic, kulete watu wetu pamoja, na ndio tukitembea pamoja tuweze kulete baraka na fanaka ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia, na tuweze kuyatumia hayo kwa kuendelesha maisha ya wananchi wetu wote. Nataka niwaambie ndugu na dada zanguni ya kwamba nchi yenu ni nchi ambaye imebarikiwa na rutuba, ni nchi ambaye imebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kutoka wakati mlipata uhuru, wananchi wa Kongo hawajaweza kufurahia rasilimali ambaye Mwenyezi Mungu amewapatia kwa sababu ya vita. Vita ya ndugu na ndugu, vita ya dada na dada, vita ya kabila na kabila. Mkisahau ya kwamba Mwenyezi Mungu aliwaweka hapa muishi pamoja, muishi kwa furaha, muishi kwa amani, na ndio rutuba ambayo mko naye iweze iwasaidie watoto wenu. Rutuba ambayo Mwenyezi Mungu amewapatia iweze ipatie watoto wenu uwezo wa kusoma, wakina mama wenu madawa, biashara zenu zikue. Lakini leo ni kilio kwetu sisi wote, wakati tunaona rutuba yenu yasaidia nchi za nje. Mkiambiwa ni kusaidiwa, mnasaidiwa. Rutuba yenu yajenga nchi za nje, na watoto wakina mama wenu waishi na umaskini, madawa hamna, watoto hawasomi, biashara zimefilisika, wakulima walia, na Mungu aliwabariki. Na waomba kwa heshima kuu, kama ndugu zangu, kama wapendwa wangu, na waomba tumieni nafasi hii, mkuje pamoja, mshirikiane pamoja, mupendane, mkijua ya kwamba amani, mtu wa kwanza kubarikiwa na hiyo amani atakuwa Mkongo, mwananchi ambaye ana haki ya kuishi kwa amani, ya kuishi na uhuru, wa kuishi akiungana na ndugu yake, wa kuwa na haki ya kutumia hiyo rutuba ambaye Mwenyezi Mungu alimpatia kujisaidia, kujijenga, kujenga nchi yake na kutusaidia kujenga Afrika Mashariki na kontinenti letu la Afrika. Mungu awapatie baraka. Mungu awapatie nyinyi kama viongozi hekima. Mungu awapatie nafasi ya kuweza kusameheana, mkiangalia pamoja pahali ambapo mtapeleka nchi yenu Pahali ambapo mtatupeleka sisi wote wananchi wa Afrika Mashariki, na pahali ambapo kontinenti la Afrika litakuwa kontinenti ambalo kila mmoja wetu atajivunia na atafurahia matunda ambaye Mwenyezi Mungu alitupatia.